Vile mtumishi wa Mungu ameingia, tusipoteze muda zaidi, na waomba tuinamishe vichwa vyetu. Baba wa mbinguni, nakushukuru ewe Mungu wa missionary na mwanzilishi katika mtumishi wako mwana. Ninakushukuru Mungu Baba kwa upendo wako mkuu. Vile Bwana umetuleta pamoja, umetukusanya mahali hapa Bwana asubuhi ya leo, maana Bwana una malengo na makusudi mema juu ya maisha ya kila mmoja wetu Bwana. Nikiamini Mungu mwanzilishi umemwandaa mtumishi wako Bwana ambaye umempa maneno ya uzima wetu Bwana, nami nikiamini waenda Bwana kumtumia vile hujamtumia, waenda kumtia nguvu, waenda kumwezesha kwa yote kwa ajili ya mema yetu Baba. Naamini utajalia kila mmoja Bwana kufungua masikio yake na moyo wake Bwana, ili akaweze kusikiliza na kupokea yale maneno ya uzima ambayo umeyaficha Bwana ndani ya kinywa cha mtumishi wako asubuhi ya leo. Nikiamini Bwana waenda kujalia, waenda kumshibisha kila mmoja Bwana aliye na njaa na kiu ya haki asubuhi ya leo kupitia kwa hayo maneno ya uzima ambayo Bwana umempa mtumishi wako. Nikiamini waenda kufanya hivyo, nikifunga ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi na waenda kutuongoza vyema ukimtumia mtumishi wako Bwana. Asante Bwana kutenda na kutimiliza. Naomba ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Asante Bwana Yesu, amen. Kwa hivyo naomba tukae kwa utulivu ndugu zangu. Mungu anaenda kunena nasi akimtumia mtumishi wake. Tukae kwa utulivu, tusikilize, tupokee, tusadiki hilo neno ambalo Mungu amempa mtumishi wake. Amen. Kwa heshima na unyenyekevu, mtumishi wa Mungu karibu, ili ukaweze kutuongoza katika ibada ya Jumapili ya Umoja asubuhi ya leo. Karibu baba, asante sana.
Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu. Mungu ametuleta asubuhi ya leo.
God has brought us this morning.
Mungu ni Mungu wa mipango.
God is of plans.
Ndio unaona tunakusanyika kila wakati.
That's why you find us gathering here every now and again.
Neno hili ambalo mtumishi wa Mungu mchungaji
This word that the servant of God, the pastor of the Lord, that
kwamba fika mwisho wa mwezi
at the end of the month,
muje mkusanyike pamoja.
we should come here and gather together.
Maana yeye alikuwa anahusika sana na kazi za Mungu moyoni mwake.
Because he was very much concerned with the works of God in his heart.
Akaona Pasaka mpaka Christmas ni mbali.
He saw that Easter to Christmas is quite far.
Sasa neno hili usilichukue ni mateso.
So don't take it as persecutions. Oh no.
Inatia nguvu kiroho chetu.
It strengthens our spirituality.
Ukitoka hapa una nguvu mpya.
So when you leave this place, we've got some very new strength.
Ya kale yameenda.
The old has passed away.
Ndio sababu huwa tunaletwa.
That's why we keep on being brought here.
Usione ni mateso.
They are not persecutions.
Ni neno gani hili?
What is this?
Imeandikwa, msikose kukusanyika, sije mmoja akadanganywa.
It's written, you should not stop assembling together, lest one of you gets deceived.
Kuna mambo mengi humu na yanalenga kiroho cha mwanadamu.
There's so many things here. And they aim at the spirituality of the human being, that you may give up.
Ukate tamaa. Mbona kila siku watu wanasema narogwa?
Then why do you keep on saying that you are bewitched?
Kila kunapokuja narogwa.
Whenever it dawns, you say, I'm bewitched.
Haya, na sisi nasi tunasema hurogwi.
And we saying you are not bewitched.
Ni matendo yako mwenyewe.
It's because of your own deeds.
Ukitubu hayo, Yesu mwana Mungu anakuwa mgeni wako.
If you repent those things, the Son of God will be your guest.
Mimi nashukuru Mungu sana wa mwanzilishi.
I thank this God of the founder very much.
Hakika sijui ningekuweko duniani.
Surely I don't know whether I would be on this earth anymore.
Tayari nilikuwa nimefikishwa mwisho.
I had gone right to the end.
Nikasikia habari njema kama hizi asubuhi ya leo.
I had such good news like this this morning.
Nikakata shauri, nikaombewa.
I decided, I was prayed for.
Niliombewa wokovu ikiwa hata sijaoa.
I was prayed for salvation when I wasn't married.
Hata leo nimeoa na watoto wangu.
Today I'm married with my children.
Kama ni shida nimeiona.
If it's a problem, I've seen it.
Kama ni mazuri nimeyaona, sasa twendeni mbele.
If they're nice things, I've seen them. Now let's go forward.
Lakini hutaki kuguswa.
But if you don't want to be touched,
Mshindani yoyote asipokubali kushindwa si mshindani.
any competitor who doesn't want to be defeated, then he's not a competitor.
Sisi Bwana Yesu ametushindia, hata tuko hapa siku ya leo.
The Lord Jesus won for us. Now we're here this morning.
Kuna ujumbe muhimu sana ambao Mungu mwenyewe anajua utanenwa vipi.
There's a very important message indeed, which God himself knows how it will be spoken.
Ndio maana mumeletwa mupate habari njema hizo.
That's why you've been brought, so you may get such good news.
Amen.
Amen.
Sijui muko tayari kujifunza hilo.
I don't know whether you're ready to receive that word.
Hebu tusome kitabu cha Waebrania.
Let's read the book of Hebrews.
Kitabu cha Waebrania
Book of Hebrews.
tunaanzia hapo, na hapo ndio Mungu mwenyewe yupo.
We're starting from there. And that's exactly where God himself is.
Waebrania 2 mstari wa 3.
Book of Hebrews chapter 2, verse 3.
Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia?
How shall we escape if we neglect so great a salvation, which at the first began to be spoken by the Lord and was confirmed to us by those who heard him?
Sisi je, tu wengi
How about us? We are so many,
na tunataka tuokolewe.
and we want to be saved.
Sasa njia ni ipi?
Now, which is the way?
Roho ya kujali.
The spirit that is the respecting spirit.
Mtu wa kujali ni mtu ambaye anatunza neno heshima.
Anyone who respects is one who taking care of this word, honor.
Haingii mabayani kirahisi.
He never goes, he never, not easily go into evil things.
Haingii kirahisi mabayani,
He doesn't go into evil things so easily
kwa sababu ana ile roho ya kujali.
because he has the respecting spirit.
Haya, angalia wale wahalifu wawili wamewekwa msalabani pamoja na Bwana Yesu.
Okay, now look. Those two criminals, they had been put on the cross together with the Lord Jesus.
Mmoja ambaye hana kujali akamwambia, wewe si ni mwana wa Mungu?
One who didn't have any respect told him, you are the Son of God, aren't you?
Haya, jiokoe utuokoe na sisi.
Okay, save yourself and save us too.
Wakujali akamwambia mwenzake
But that one who was respectful told, and both of them were criminals, don't you fear even God?
ambao wote ni wahalifu, wewe huogopi hata Mungu? Na hili neno ndivyo lilivyo hata saa hii.
And that's how this thing is even at this moment.
Si kwamba hatujaona Mungu, si kwamba hujamuomba Yesu akasikia, lakini anasitasita kukuokoa.
It's not that we haven't seen God. It's not that you haven't prayed to Jesus to hear you.
Kwa nini?
But why is he hesitating in saving you?
Hawa nao walikuwa na Bwana Yesu.
This had the Lord Jesus as well.
Kilichomuokoa huyu wa pili
The one that saved the second one is the respect he had.
ni kule kujali. Akaonya mwenzake, wewe huogopi hata Mungu?
He warned his colleague, don't you fear even God?
Inawezekana wewe nao huogopi hata Mungu.
It is possible that you don't fear even God.
Kwa nini?
Why?
Mbona unafanya dhambi na umejua kwamba dhambi ni kitu kibaya?
Why are you committing sin? And you know that sin is an evil thing.
Hasa Mungu anaangalia hata leo mtu aliye na roho ya kujali.
Now God is looking at that even today. Anyone with a respecting spirit.
Sisi je, tutapataje kupona?
How then shall we escape?
Tutapataje kuwa na zile baraka na ile amani na ile furaha?
How shall we be able to see the blessings and that peace and that joy?
Kumbe ni utafute kujali.
And yet, you better seek this respect.
Hata asubuhi ya leo, hili ni neno tuliliombea juzi, watu wapewe roho ya kujali.
Even this morning, this is the thing we prayed for just the other day. People be given the spirit that cares.
Si kwamba hawajaokoka, si kwamba hawajui njia, lakini neno kujali, kujiona wewe hustahili, na mpa heshima huyu, maana ni mkuu ambaye ni Bwana Yesu.
It's not that they're not saved, not that they don't know the way, but this word respecting, seeing yourself that you don't deserve. I'm giving this one the honor because it's so great. And that's the Lord Jesus.
Roho ya kujali, roho ya kujali.
The respecting spirit. The respecting spirit.
Una vazi lako zuri, pengine nguo nyeupe umejifunga, halafu unakaa kwenye matope, huna kujali.
You have a very good garment maybe, a very white clothes, you're wearing it, and then you sit in the mud. You don't have any respect.
Utaona, na ni kwa nini unafanya hivi?
You'll find yourself asking, why are you doing this?
Nguo mbona imechafuka namna hii?
Why have you made this cloth this dirty?
Nasema maji yako nitafua tu.
You say there's lots of water, I'll wash it.
Huna roho ya kujali.
No, you don't have a respecting spirit.
Neno kujali tu.
This word respecting, kneel down with your wife and say, wife, my wife, I'd like us to pray for this thing.
Piga goti na mkeo, mwambie dada, nataka tuombee jambo hili. Tunasikia mafundisho, sasa nataka mioyo yetu iwe pamoja.
We hear the teachings. Now I want our hearts to be together.
Hebu tuombee neno hili.
Let's pray over this thing.
Mungu tufanyie.
Have some respect in your heart.
Siku moja mimi nilikuwa mgonjwa.
I was sick one day. I fell sick.
Sasa
Now then,
nilikuwa nimetoka safari huko Kapsakwanyi, Kitale ndani huko.
I'd come from a journey from Kapsokwony out in Kitale there.
Kaja nimeshikwa na homa kali.
I came. I had a very serious fever.
Mwambia dada niombee.
I told my wife to pray for me.
Ameshika mtoto wake hivi na nimemwambia niombee.
She had held her child like this, and I told her to pray for me.
Akaweka mkono.
She put her hand.
Nikasikia sauti nyingine inakuja.
I felt another voice coming to me.
Sasa ni heri angeweka mikono miwili.
Then why doesn't she keep both of the hands?
Au mkono mmoja huu.
Now this hand, this is only one.
Kule moyoni nikapinga, ngambia wewe ni pepo.
I opposed that in my heart. I said, you are the devil, get away.
Na nikapona.
And I was healed.
Ati abandike mikono miwili
That if she puts two hands,
ndio Yesu atakolea.
then Jesus will be very warm there.
Nikampinga hapo, nimefunga macho hivyo hivyo.
I opposed him there when I had closed my eyes, and I was completely healed.
Na nikapona kabisa. Siku nyingine kama mgonjwa,
Another day I fell sick.
nikawa nimelemewa.
Then I was so heavily burdened.
Nikamwambia dada, mimi naona naenda, ukae na watoto vizuri.
I told my wife, I'm going. You stay well with your children. What?
Alinikemea, usiseme hivyo.
She rebuked me. Don't say that.
Nami nimesema hati na muaga, sijakaja kaulizwa imekuweje kuweje hata amekufa huyu.
And I thought I was bidding farewell, lest she asked, how is it that this man is dead here?
Hati namuweka tayari maneno ya kujajibu.
I was preparing her for the answers.
Akayakataa kabisa.
But she rejected those things completely.
Leo ndio mnaona niko.
Today you see me still here.
Roho ya kujali.
The respecting spirit.
Tutaombea Jumapili ya leo.
We shall pray this Sunday, not that you are not saved, not that you haven't seen Jesus.
Si kama hamjaokoka, si kama hamjaona Yesu. Wale wawili wahalifu walimuona Yesu,
The two criminals that seen the Lord Jesus.
na mmoja akamtusi Bwana Yesu, akaonywa na mwenzake, wewe huogopi hata Mungu?
But one insulted the Lord Jesus. He was warned by his colleague, don't you fear even God?
Sisi ni haki yetu, huyu hakufanya kitu.
It is our right, but this one didn't commit anything wrong.
Mtu asiye na roho ya kujali, roho wa Mungu hawezi kuwa ndani yake.
One without a respecting spirit, the Spirit of God can never be in him.
Utakuwa na roho ya kawaida tu.
You will have a very ordinary heart in you.
Umongofu na unatishika, umongofu unaona wachawi.
You are a self person, but you are very much afraid. You seeing wizards also.
Mungu asubuhi ya leo hataki tuwe na wokovu hafifu,
Then God this morning, He doesn't want us to have very weak salvation.
moto.
Very hot.
Tuwe na wokovu moto kabisa.
We should have very hot salvation indeed.
Ni nani achukuaye dakika 5 ameweka kidole kwa moto?
Who keeps his finger on fire for 5 minutes?
Sema huu hauchome.
I said, this doesn't burn me.
Wewe unakaribia tu mvuke peke yake unatosha.
When approaching it, that heat will just be enough for you.
Na kuokoka ni hivyo, ni moto.
Same thing in salvation. It is all fire.
Amen.
Amen.
Je, unaotaka moto huo?
Now, do you want that fire?
Tutafute Mungu atuokoe, aondoe hii roho ya kawaida.
Let us seek for God to save us, to remove this very ordinary spirit.
Roho ya kawaida.
The very ordinary spirit.
Hakuna kujali.
There's nothing like care.
Mungu atumbie roho ya kujali.
May God create in us the respecting spirit.
Si kwamba watu hawajui kutoa sadaka, lakini hakuna kujali, mtu anatoa vile atakavyo.
It's not that people don't know how to offer alms, but there's no respect one gives up the way he wants it done.
Si kwamba haijaandikwa mtu ampende amtii mumewe.
Not that it has not been written down, that one should obey her husband.
Si kwamba watu hawajui, hakuna kujali.
It's not that people don't know it. There's no respecting in that.
Sasa utatengeneza mashauri, lakini hata ukiongozwa ufaulu.
Now you'll go counseling. But even if you're guided, you cannot succeed.
Leo Mungu akujalie leo uchukue roho ya kujali.
May God enable you today that you take the respecting spirit.
Haya maneno ambayo naambiwa kila siku,
These words I keep being told every day.
na mimi sifaulu kwa nini?
And why don't I succeed then?
Kama ulivyosikia ushuhuda, mama mmoja alikuwa mdhaifu wa siku nyingi tu, siku nyingi.
As you heard the testimony, that lady had been weak for so many days, very many days.
Juzi akasikiliza Kitale neno aibu.
But she listened at Kitale just the other day. This word, shame.
Ameumwa na ugonjwa ambao watu wengi unawatisha,
She had had such a disease that so many people are scared of.
wanaojua ugonjwa wa kihako.
Those who know about piles.
Kilipoanza kunenwa kihako, kulikuwa na mashauri mengi ya kupinga hilo neno.
When that pile was spoken of, there's a lot of counseling to oppose that word.
Ndio mtumishi wa Mungu, yeye ni wa Mungu, lakini hili neno hili linaangusha watu.
Okay. Okay, so man God is of God, but this word, it drops people.
Akisimama yeye anamjali Mungu.
If he stands up, okay, he respects God.
Haya, mlitafuta hilo jina, mniambie vile tutaita tusiite kihako.
Okay, did you get that name? You tell me. How we shall call it, not piles.
Hawajapata.
They hadn't got it.
Akasema sasa ni kihako.
He said, now it is piles.
Hata leo watu wanapona, ni wazima.
People are getting healed, they're all right.
Yeye alimjali Mungu, akamheshimu Mungu, ndio tuko hapa tuwazima jameni.
He respected God and he honored God. That's why we are here being all right, my dear brethren.
Dhambi na iwe dhambi, na wema wa Mungu uwe wema wa Mungu.
Let a sin remain a sin, and the goodness of God to be that of God.
Kama ni dhambi na iwe dhambi.
If it is a sin, let it remain a sin.
Roho ya kutokujali, roho ya kutokujali.
This spirit of neglect, the spirit that neglects.
Sasa utakosa mambo mengi na utakuwa na visingizio, lakini
Now then, you will miss so many things, and you have so many slanderings, but whatever is needed, whatever is wanted, is to respect.
kinachotakikana ni kujali. Sisi je, tutapataje kupona?
How about us? How shall we escape?
Kuonyesha tu wengi tunataka kupona, lakini kuna neno moja tu.
Showing that there are so many of us who want to be healed. But there's one thing.
Hebu soma tena hapo, soma tena hapo.
Now read again the very same verse. Read the same verse.
Hapo ndio kwenye uzima wetu, hapo ndio kwenye amani yetu.
That's where our life is. That's where our peace is.
Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia?
How shall we escape if we neglect so great a salvation, which at the first began to be spoken by the Lord and was confirmed to us by those who heard him?
Neno dogo tu tukalifanya hilo mchana wa leo, utatoka hapa kurudi nyumbani umepona.
A very small matter. If we do that this afternoon, you leave this place, and when you go back to your house, you will be healed.
Kama ni biashara nzuri, Mungu anaweza kukupa hiyo biashara, lakini msingi wako uko wapi?
If it's a good business, God can give you that business. But where is your foundation?
Roho ya kujali, roho ya kujali.
The respecting spirit. The respecting spirit.
Mungu atuumbie roho ya kujali.
May God create in us the respecting spirit.
Si kwamba hujasikia, hata Adamu alisikia anaitwa, lakini kukawa na sababu hawezi kutoka pale.
It's not that you haven't had. Even Adam had, he was being called. But there was a cause of not getting out of where he was.
Akajali dhambi kuliko kumjali Mungu.
He respected more of the sin than God.
Mungu akaendelea kuita tu mpaka akaitika, unafanya nini huko?
God continued calling until when he responded, "What are you doing there?"
Ah, mimi niko uchi.
He said, "I'm naked."
Aliyekwambia uko uchi ni nani?
"Who told you that you are naked?"
Anakuja ile njia ya kujali Mungu sasa.
Then was coming to the way of respecting God.
Hata wewe asubuhi ya leo hii useme mimi nitamtolea Mungu sadaka ile ambayo sijatoa,
Even you this morning, if you say, "I'll offer to God such alms that I have never offered before, I'll give out today.
nitatoa. Nitatoa zaka ile ambayo sijatoa, nitafanya kazi ya Mungu ile ambayo sijafanya.
I'll offer that tithe that I have not paid him. I'll do the work of God more than before."
Maana unaweza ukachanganya wema na mabaya.
Because you can mix these things up, the goodness and the evil things.
Sisi tunataka mema peke yake.
But we want the good things only.
Tutayaona hayo mabaya, lakini sisi tunalenga yale mazuri.
We shall see the evil things, all right, but we go to the nice things.
Na ili uyapate hayo mazuri ni roho na moyo wa kujali.
And for the nice things to be obtained, you have to have a spirit and the heart that cares.
Kama ni heshima na iwe heshima.
If it is honor, let it remain honor.
Kama ni kumheshimu Mungu, endelea kufanya hivyo.
If it means honoring God, continue doing that.
Lakini kutokujali,
But neglecting.
neno kutokujali tu, unakaa kama vile utakavyo.
This word neglecting. You stay in the manner you want.
Wakati mwingine wana wa Israeli walikosa mfalme.
Some other time, the Israelites didn't have a king.
Sasa ikawa kila mtu anafanya vile anavyotaka.
Now what happened? Each one of them was doing whatever he wanted to do.
Mtu asiye na mfalme hapa moyoni hapa ambaye anamtawala, huwezi ukakaa vizuri, huwezi ukakaa vizuri.
One without a king in your heart, who's ruling you, you can never stay well. You just cannot stay well.
Sasa rohoni
Now in your soul,
mwako, kimwili tuna mfalme
in the body by flesh you have a king, and spiritually we need Jesus to stay inside there.
na kiroho nako kunatakikana Yesu akae huko. Ndio heshima itaendelea na utakuwa raia mzuri, kwa sababu una moyo na roho ya kujali.
Then the honor will continue, and you'll have a very good way because you have a heart and spirit that cares.
Mume wake kwambia nataka uji, haya mtengenezee uji.
If your husband tells you, "I want porridge," okay, prepare porridge for him.
Haya wewe unamhubiria, kula hii sima, hii ndio nzito, uji huu ni maji matupu hayo.
But then you start preaching to him. Eat the maize meal that's heavy enough. Okay, the porridge just water, very liquid.
Hai, ni maji matupu.
Is it all liquid?
Mtimizie yale anayotaka, yale yale anayotaka hiyo.
Fulfill whatever he wants. Whatever he wants.
Mimi nilikuwa ninakula pilipili, wacha ile ya kusikiza ile, nazitunda zile pilipili, naziosha, naziweka kwa bakuli.
I used to eat hot pepper. Not that one that would just scrabble it. I would pluck them and keep them in a bowl.
Sasa nikichukua mboga nachukua na hiyo.
When I take my relish, I take the maize meal.
Mwenzangu hakutaka kabisa hiyo kitu,
But my partner didn't like that thing at all.
alikataa kabisa.
She refused it completely.
Hata akiona nimeweka na situpa.
So when she sees me having kept them, she throws them away.
Haya, nikaanza kuweka chini ya sahani hapa, maana nimeshindwa, siwezi kuacha.
Then I started putting them under the plate. Because I'm defeated, I cannot leave them.
Sijui alienda mashauri, sijui.
I don't know whether she went counseling or what, I don't know.
Nikaja nikamuona hata pilipili ndio hii haitupi.
I saw her. When she sees the paper, she doesn't throw it away.
Nasema huyu lazima alienda mashauri, akaambiwa mwache na pilipili zake,
I said, this one must have gone counseling. And she was told, leave him with his hot pepper.
akaniacha na mimi sili pilipili tena.
She left me. And now I don't need any hot pepper anymore.
Usitumie nguvu.
Let's thank God then for that.
Mungu ni wa ajabu ndugu zangu.
God is so wonderful, my dear brethren.
Mungu ni wa ajabu.
God is wonderful.
Najua alienda mashauri.
I know he went counseling, and she was told, leave him alone with the hot pepper.
Akaambiwa mwache na pilipili zake. Nilikuja nikaacha hata leo.
I left eating that stuff even today.
Na sijua mahala zilipo na sikuli.
I know where I can get them, but I don't eat them.
Maana alikuwa akiniambia sasa, wewe unakula kitu ambacho kinakutoa machozi.
Because she was telling me now then, you're eating something that makes you shed tears.
Sasa chakula gani cha kulia hiki?
Now what type of food that makes you cry?
Akamwambia, wewe ngoja tu.
I told her, just leave it today.
Leo hata moja sina.
I don't eat even a single one of them.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Mungu anataka tutafuta asubuhi ya leo.
God wants us to seek this morning.
Wakati tunaenda kuomba, mwambie Mungu, sina roho ya kujali.
At the time we're going to pray, just tell God, I don't have a respecting spirit.
Sina.
I don't have it.
Sasa Mungu niumbie roho ya kujali.
Now God created in me this respecting spirit.
Si kwamba hujaona kizuri, si kwamba hujui njia ambayo Bwana Yesu anapitia.
Not that you haven't seen the good thing. Not that you don't know the way through which the Lord Jesus passes.
Roho ya kujali.
The respecting spirit.
Roho ya kujali.
The respecting spirit.
Roho ya kujali ndio ujumbe wa asubuhi ya leo.
The respecting spirit. That's the message we have this morning.
Amen.
Amen.
Kama kuna mwingine Mungu anajua.
If there's any other, God knows. He's seeking,
Anatafuta, na wewe utafute mtu ambaye ana moyo wa kujali.
and you also seek anyone with a heart that respects, the respecting spirit.
Roho ya kujali. Mmoja alitoka nje kama wanakwaya vile wameimba, kuangalia kuna jeshi kubwa.
One went outside, like what the choir members have sung here. When he went out, he saw a very great army.
Akasema leo tunamalizwa.
He said, we shall be finished up today.
Kwa Mungu amwambia ni nini?
Servant of God told him, what's wrong?
Kuna jeshi kubwa limetuzunguka.
Oh, there's a big army that has surrounded us.
Yeye hajui huyu mtu wa Mungu anajali Mungu.
But he didn't know that this man of God respects God.
Akamwambia hebu njoo hapa.
He told him, come here.
Akamwambia funga macho.
I told him, close your eyes.
Akaweka mkono juu yake.
He put his hand on him.
Hakusema mponye, mfumbue macho.
He didn't say, heal him. He told him, God opened his eyes.
Maana huu si ugonjwa.
Because this is not a disease.
Akamwambia Mungu mfumbue macho apate kuona.
He told him, God opened his eyes so they may be able to see.
Unaweza ukakaa kanisani na huoni.
You can stay in the church, but you don't see.
Unaona matatizo.
You're seeing complications only.
Kweli mimi nitafaulu mimi?
Shall I surely succeed?
Maana huna roho ya kujali.
Because you don't have a respecting spirit.
Basi macho yakafunguliwa.
Then the eyes were opened.
Akiangalia hivi, hata ni masharubu yamevurutwa iko huko na bunduki iko mkononi.
When he looked out, he saw the mouse stitch. There are so many guns around him.
Ile za rasharasha.
And those ones were automatic.
Na huko nilikuwa hata nataka kujiharia huko.
And he wanted to vomit and diarrhea on him.
Akajua kumbe kuna Mungu hapa.
Then he knew, so there's God here.
Hata leo hiyo tatizo lako si kitu.
Even today, your complication is nothing. No.
Kuna jeshi kubwa la Bwana Yesu la kupigana na mashetani.
There's a very big army of the Lord Jesus which can fight with the devils.
Ukiwa tayari ataanza hiyo kazi Bwana Yesu asubuhi ya leo.
Once you're ready, the Lord Jesus said that work this morning.
Atapambana na shida zako hizo.
He'll surely struggle it out with your problems.
Atapambana na matatizo yako hayo.
He'll go ahead and fight your complications.
Amen.
Amen.
Kuna watu hawaoni mema.
There are people who don't see the nice things.
Lakini sasa ukamuuliza unaona nini?
But if you ask him, what do you see?
Wachawi wote wa dunia na wajua.
All the wizards of the earth, he'll know them.
Namuona yule ni mchawi.
You see that one? He's a wizard.
Haya, unaenda akaangalia juu, anaangalia nini?
Okay, when he goes while facing upwards, what does he That one is a witch.
Yule ni mchawi. Sasa utazungumza hayo na mwisho hutafaulu.
Now he'll say those things. Finally, he won't succeed.
Hebu sote tumutazame Bwana Yesu na tutayapata yale mazuri unayoyataka.
Now, all of us then, let's look at the Lord Jesus. And we shall get those nice things we need.
Lakini hii roho hii isiyo na kujali.
But this spirit now, who doesn't have any respect, there's only one question.
Swali ni moja tu. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
How shall we escape if we neglect such a great salvation?
Neno ni kujali.
The thing is to respect.
Nyinyi nyote ambao Mungu katika jengo hili, ni Mungu amewaleta.
All of you who are inside this construction, it's God who has brought you here.
Mna mambo mengi mmeyaona, kuna mambo mengi mmeyafanya mazuri, lakini ili uzidi kwenda mbele, anasema chukua hili neno kujali.
There's so many things you have seen. There's so many things, very good ones which you have done. But if you continue going forward, he says, take this word, respecting. You've got it.
Umepata sasa, tunza, linda.
Now take care of it. Protect it.
Ukifanya hivyo utaendelea na kupona.
If you do that, you'll continue being healed.
Lakini hakuna kujali, huwezi ukafaulu.
But if there's no respect, you can never succeed.
Sasa ni watu wakate shauri, utafute sasa moyo na roho ya kujali.
Now people must decide. You seek right from now the spirit and the heart that respects.
Ndio mahala pengine Mungu anasema
That's why at another place God says,
shika sana ulicho nacho.
hold very tightly whatever you have.
Shika sana ulicho nacho, asije mtu akakunyang'anya.
Hold whatever you have very tightly, lest one takes it away from you.
Unatakana kutunza hapa na kujali hapa.
What you need to do is to take care and respect there.
Utaona Mungu anafanya kazi kila wakati.
You'll see God working at every time.
Amen.
Amen.
Kila wakati Mungu atafanya kazi.
Every time God will work.
Kuna watu wengi Juzi Kitale, Mungu aliwafanyia mambo ya ajabu sana sana,
There's so many people, Recently at Kitale, God did some very wonderful things to them, which were not ordinary.
ambayo sio ya kawaida. Wakati tumeanza mkutano,
At the time I started the crusade,
mvua kubwa ikanyesha,
there's some great, very great rain that rained down to us.
nikajua ni tukate tamaa, lakini huu mkutano ni wa nani?
Then I knew this is to cause us to give up.
Ni wa Mungu.
But this crusade is of God.
Tutaendelea tu.
Then we shall continue.
Tukaendelea kujali tu.
We went on respecting.
Mungu ni mkuu.
God is so great.
Tukaendelea kujali.
We went on respecting.
Mungu ni mkuu.
God is so great.
Tukamaliza mkutano wetu bila mvua.
We completed our crusade without rain.
Mkutano ukaisha vizuri tu.
The crusade came to an end very well indeed.
Kumbe kulikuwa kuna watu watapona.
And yet there were so many people who will be healed.
Mmoja naye alikuwa kichwa kimefura hiki, vidonda.
One had a swollen head and sores on it.
Akasikiza injili na maombi, akapona hapo hapo kabla hata hajarudi nyumbani kwake.
She listened to the gospel and prayers. She was healed right there before going back to her house.
Ndugu zangu, mimi sisemi hampendi Mungu,
My brethren, I'm not saying that you don't love God, but there's a very small word which is very great indeed.
lakini kuna neno dogo sana ambalo ni kubwa, kujali.
Respecting.
Neno kujali kuliko vitu vyote.
This word respecting, more than any other thing, you respect this of God.
Unajali hili la Mungu. Heshimu baba na mama.
Honor your father and mother.
Jali hilo neno.
Respect that word.
Jali.
Respect it.
Usipojali utakimbia mbio uende kule na kule, huwezi kupata.
If you don't respect it, you run going toward so many other places without getting anything.
Mungu anakwambia heshimu baba na mama.
Now God is telling you, you honor your father and mother.
Injili iko ya kupona, ya kubarikiwa, ya kukaa vizuri, lakini msingi wa hayo yote tutapataje sisi kupona?
The gospel is there to be healed, to be blessed, to stay very well. But the foundation of all those things, how shall we get the healing?
Maana kama ni wagonjwa walikuweko na wakapona, na sisi tutaponaje tusipojali wokovu mkuu namna hii?
Because if there are sick people, they were there and they were healed. And how shall we escape if we neglect such a great salvation?
Ukitaka biashara nzuri iko kwa Mungu.
If you are in a good business, it is there with God.
Ichukue leo, ichukue leo hii roho hii ya kujali.
You take the spirit today that respects, and then start your business tomorrow.
Haya, kesho anza biashara yako, kesho kutwa anza biashara yako, endelea na biashara yako, hata kama ni ndogo.
You start your business day after tomorrow. Go ahead with your business, even if it is so small.
Wewe jali hili neno la Mungu ambalo umelisikia.
Just respect this word of God that you have had.
Mungu atakuinua juu na watu hawataamini.
God will uplift you so high, and people won't believe it.
Ndugu mmoja hapa Taita alikuwa mnyonge sana, ana elimu zake, ni mwalimu wa shule,
One brother, Taita, he was very weak indeed. And he's a school teacher,
lakini ni mudhaifu kimaisha.
but he was so weak in his life.
Nyumba yake ni ya udongo.
His house was made of mud.
Si kwamba ukijenga na udongo ni dhambi.
Not that it's a sin to have a mud house,
Yeye ni kama huo udongo nao haupatikani wote.
but it was as if the soil could not be found.
Ikifika usiku ndiye yule
By the night, you could see him inside his house.
unamuona vile anapita pita nyumbani kwake.
You would see him how he was passing by into his own house.
Akasikia neno la Mungu akalipokea.
He had the word of God. He received it.
Mungu alimuinua, hata ile kazi ya walimu akaiacha, akaiacha kabisa, akaanza maisha mengine.
God raised him so much that he had to leave the teaching job. He left it completely. He started a different type of life.
Mungu akamuinua, alijenga nyumba kubwa.
God uplifted him. He built a very big house.
Akasema kama nimepata nyumba namna hii, nitaweka rumu moja.
He said, if I've got such a house, I'll keep one room.
Wahubiri kama wanaenda kwa injili wamechelewa, walale hapo.
If the preachers are going for the gospel and they're late, they should sleep in that room.
Au wanarudi wamechelewa, walale hapo.
Or maybe they're returning while late, they sleep in there.
Mungu amemuinua, maana alikubali na alikuwa mnyonge sana.
God has raised him because he had agreed, but he was very weak indeed.
Halafu watu wamjuao wakawa wakisema yule alipewa pesa na kanisa lao.
Then people who knew him, they used to say, no, he was given money by his church. He told them,
Akawaambia, si kanisa limenipa pesa, kanisa limeomba kwa ajili ya maisha yangu.
it's not the church that has given me money. The church has prayed for the sake of my life.
Kuonyesha hata wewe nawe ukikubali kuombewa, Mungu atafanya hivyo hivyo.
Showing if you agree to be prayed for, God will do the same thing to you.
Hili neno ni neno linatoka kwa Mungu, si langu.
Now this word is a word that comes from God. It's not mine.
Maana hata tuko hapa tunataka tupate wokovu, na utapata, maana uko hapa, lakini masharti yake ni kujali.
Because while we are here, we want to get salvation. And you'll get it because you're here. But then, one of the conditions is for you to respect.
Sisi tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
How shall we escape if we neglect such a great salvation and was spoken by the Lord?
Na ulineno na Bwana, na wengine wakasikia hivyo hivyo wakakubali.
And some had that very same information, they Accepted it.
Wakauona utukufu wa Mungu.
And they saw the glory of God.
Amen.
Amen.
Sisi tutapataje kuona?
How shall we see it then?
Au tutapataje kupona?
How shall we escape?
Na watu wanaona, lakini wanaona mabaya.
And people are seeing evil things instead. They're seeing so many evil things.
Wanaona mabaya. Sema sasa tasijui niliokokea nini.
They say, I don't know why I was saved.
Tulia hapo hapo, umujali huyo Mungu, kaa kwa hilo neno lake.
You stay where you are and go ahead respecting God, abide by his word.
Ibrahimu akamjali Mungu,
Abraham respected God.
akaitwa akaja.
He was called and came, and he came.
Sasa mimi nataka utoke kwa watu wa kwenu
Now then, I want you to get away from your people and all your kindred.
na jamaa zako wote, nitakuonyesha nchi ukakae huko.
I'll show a land where you'll stay.
Sasa huko nitakufanya mkubwa.
Now that's where I'll make you so great.
Ibrahim akajali, akatoka.
Abraham respected that. He got out.
Nyumba yake ya kwanza kuingia ni hema,
His first house which he entered was a tent.
na hema hili si kitu cha kudumu.
And this tent is not a permanent thing.
Akaingia hapo.
He entered there.
Vile Mungu alivyosema
Exactly what God said.
haikutendeka kando.
It wasn't done away from whatever he was.
Hata leo sisi sote tuko hapa tu uzao wa Ibrahim.
Even today, we are all here. We are the generation of Abraham.
Amen.
Amen.
Leo tuko hapa tumefunga tai, mna makoti mazito mazito, hata wazee wamerudi vijana.
Today we are here. We're wearing our ties. We have very heavy coats. Even elders have become very young. Oh yes. He was told, and whoever will bless you, I will bless him too.
Aliambiwa halafu atakayekubariki naye nitambariki. Kwa hivyo kuna marupurupu mengi mnayaona milini mwenu, maana nyinyi muuzao wa Ibrahim.
Therefore, there's so many allowances you see in your body because you are the seed of Abraham.
Na mtumishi wa Mungu akasimama missionary,
And the servant of God missionary stood up. He was preaching here.
anahubiri hapa, magari yanapita huko, anasema mnisikilize mimi, haya maneno ninayosema ndiyo itawapa nyinyi magari,
Motor vehicles were passing by. But he said, listen to me. This what I'm talking to you will give you the cars.
maana haya magari ni yenu, si ya watu wengine.
Because all these motor vehicles are yours. They are not of any other people.
Tena imejaa huko workshop.
And there are so many in the workshops.
Kwa hivyo mjue ni yenu hayo magari.
Therefore, you should know all those motor vehicles are yours.
Anazungumza hivyo ni wheelbarrow tu ndio iko mji huu.
When he was saying that, we had only a wheelbarrow in this home.
Kumbe yeye anaona magari yeye, sisi tunaona vumbi tu.
And yet he was seeing motor vehicles here. And we're seeing dust all through. What?
Haya leo
Okay, today,
akukose mawili matatu,
there are more than 2 and 3 of them.
unabii ule ukatimia,
That prophecy came to, it was fulfilled.
ukatimia ule unabii ukatimia.
That prophecy was fulfilled.
Hata leo ni hivyo hivyo, tutatafuta mengi, hata uende ugangani, hata uende mburugani.
Something even today, we shall look for so many things. Maybe you go to soothsayers and go to some physicians.
Mimi mambo yangu hayaendi vizuri, nifanyeje?
Well, my affairs don't go well. What do I do?
Wewe niambie, wewe niambie.
You just tell me.
Haya, mganga anapaka paka vitu vyake,
Okay, the physician will smear a few things on you.
haya anaanza
Then he starts trembling.
na wewe unajiweka tayari.
And you make yourself ready.
Naona kuna mtu hapa jioni jioni anapita kwako, taire taire, ni vivyo.
I think there's a man here who passes through your place every day. Yeah, yes, it is, it is. What?
Twendeni kwa Yesu jameni, twendeni kwa Yesu.
Let's go to Jesus, man. Let's go to Jesus.
Unadanganywa yule, wewe mkubwa, hata mzee kabisa, unashikana na mzee mwenzako, mnadanganyana hapa,
You are deceived. You're so big. In fact, you are very old. You take a fellow old man and start deceiving each other.
halafu ukirudi unajisikia basi mambo yangu yatakuwa mazuri.
And then when you return, you feel yourself that you've done a good thing. Okay, my affairs will be very nice.
Ukijaribu haviwi, ukimfuatafuata sema amerudisha, lakini taona atatengeneza.
If you try, nothing comes up. If you fall on, says it's returned, but sit down, I'll prepare you.
Mimi na zaidi ya miaka 20 pengine katika wokovu, hata si 20, ni mingi yenyewe.
I have more than 20 years in salvation, in fact. When I was saved, God helped me.
Nilipookoka Mungu akanisaidia, Mungu akanijalia kusikiliza mtumishi wa Mungu.
God enabled me to listen to the servant of God. God himself was right in him.
Mungu alikuwa ndani yake. Hakuna neno hata moja ambalo lilizungumza ambalo halipo hapa.
There wasn't even a single word which he talked which is not in the Bible.
Na yeye ni mtu alikuwa hana haraka.
And he was never in a hurry. Oh no.
Mission alikuwa hana haraka.
Missionary never made haste.
Kama na haraka anakuambia njia iko nyeupe.
If you are in a hurry, he tells you, okay, there's a road, you can go.
Anaenda tena, unamwona huyo mtu anarudi.
That man would go and then see him returning.
Mtumishi wa Mungu, baba yetu wa imani, alikuwa hana roho ya haraka haraka,
Servant of God, our father of faith, he didn't have the spirit of haste.
pole pole tu, lakini anaenda pale ambapo watu wote wanatafuta.
Slowly by slowly. But he was going to do exactly what other people are looking for.
Na neno ni hili sasa.
And this is the thing now.
Hebu soma Waebrania mlango wa 4.
Read the book of Hebrews, please. Chapter 4.
Mlango wa 4.
Chapter 4, book of Hebrews.
Neno ni kwamba kutoka mkubwa hata mdogo, hata wana shule nyinyi, mkubali tu kujali.
The word is, From a small one to a great one, even you school children, you must agree to respect.
Jali maneno ya mama, jali maneno ya baba, jali maneno ya kule shule.
Respect the words of your mother, respect the words of your father, respect the words of the school,
Maana wale walimu ni mama zenu na ni baba zenu.
because the teachers are your fathers and mothers.
Uwe na roho ya kuwajali,
You should have the spirit that respects them, the respecting spirit towards them.
roho ya kujali ndio Mungu anataka.
And that's what God wants.
Waebrania mlango ni wa 4 mstari wa kwanza.
Book of Hebrews, chapter 4, verse 1.
Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa.
Therefore, since the promise remains of entering his rest, let us fear, lest any of you seem to have come short of it.
Mbona Mungu ananena wasiwasi ndugu zangu?
Why is it that God is talking so plainly, my dear brethren?
Na hii ndiyo njia kabisa.
And this is the real way.
Hii ndiyo njia.
This is the way.
Pale mwanzo uliingia,
You entered at the beginning,
mara ya tatu ukaingia kwa yale mazuri yale, na iko hivyo hata leo.
and you entered again into the nice things. And it's still like that even today.
Hata mtu arudi nyuma arudi, lakini iko hivyo hata leo.
Even if one backslides and comes back to salvation, the way is still there even today.
Anauliza, ikiwa ingaliko na iko ahadi ya kuingia, na tuogope.
He will ask, if the promise is still there, and surely it is there, the promise to enter, let us fear.
Neno kuogopa,
The word is to fear. The one who said, you'll be married to this man, he said that it doesn't change.
aliyesema utaolewa na huyu alisema na hageuki, na anajua kila kitu kiko hapa, nyumba nzuri, mashamba, sijui ni biashara.
And he knows everything, that everything is there. A nice house, farms, I don't know what business.
Huyu mume ambaye uliunganishwa naye, hapo ndo kwenye mambo yako yote
This husband you are joined to, that's where all your affairs are.
kabisa.
Indeed,
Mimi kuna wakati
there was a time,
na huwa nashuhudia hilo neno, huwa nalishuhudia.
I keep on testifying about this thing. I keep on testifying about it.
Baba aliaga,
My father died.
kabaki na mandugu,
I remained with my siblings.
tukaendelea.
We went on.
Mimi nikawa na niko nimehamia huku upande wa Marekani.
And then had shifted to Mariakani.
Sasa nikaja nikafuatwa na mdogo wangu,
Now then, I was followed by my younger brother, because the one we had was elder to us.
maana tuliye naye ni mkubwa. Akasema nataka uje kule nyumbani
He said, I want you to come to our house,
tuje tugawe, hata kama tutapata kila mtu ng'ombe moja hakuna neno.
that we may share the cattle there are. Even if you get one, it's all right.
Asije mwenzetu akaendelea.
Lest our colleague continues.
Nikamwambia yule mdogo wangu,
I told my younger brother, it's all right.
sawa, hakuna ubaya, na mimi nami nitakwambia neno ambalo sina ubaya.
There's nothing wrong with that. And I'll tell you something that there's nothing evil hidden in it.
Nyinyi nendeni mkagawane,
You go and share those things among yourselves.
mgawane kwa amani,
And share them very peacefully.
na ile sehemu ambayo ingekuwa yangu mgawane vivyo tena.
And whatever portion that will be mine, please share it among yourselves again.
Mimi mniache tu, nina amani, sina vita
But just leave me, and I'm at peace. I'm not at war at all.
na sina hata mbuzi.
When I didn't have even a God,
Wewe angalia hapa, huna hata mbuzi na kuna ng'ombe moja pale, ukapewe tu,
just look at that. You don't have even a God, and you have one cow there, just be given.
si kwamba ukatafuta utaipata wapi, iko.
It's not to go to look for it as to where to get it, but I left that one.
Nikaiacha hiyo. Nilisikia nisiwe mtu wa kutangatanga huko moyoni,
I felt I should not be a wandering person in my heart.
maana sasa hizi naanza kusema ni za baba hizi, zile zangu ziko wapi ambazo Mungu alisema atakuwa nazo hapa duniani?
Because right now, I can say this belongs to my father. Now, where are mine, which God said I'll have on this earth?
Nikangoja hilo mimi,
I just waited for that.
Mungu akanisaidia, nikaachana na hayo.
And God helped me. I did away with those things.
Nina amani na ndugu zangu usiku na mchana,
I'm very much at peace with my brethren day and night, because I'm not at war with anybody.
maana sina vita na mtu. Mungu nami akanipa mbuzi.
And God gave me a God.
Sasa ndivyo ilivyo hata leo.
Now that's how it is even today.
Ibrahimu huyu aliambiwa toka kwa babako na watu wa kwenu,
This Abraham was told, get away from my father and from your relatives.
si kwamba wachukie.
Not that you hate them.
Toka katika zile tabia zisizopendeza Mungu,
You get away from the habits which don't please God.
kaa kwa hizo hizo, utafaidika wewe na hao ndugu zako na marafiki.
Abide by those things. You'll have so many benefits with your friends and your siblings as well.
Amen. Maana Mungu mwenyewe ndiye atakayekuinua kwa sababu umekubali.
Amen. Because God himself will uplift you because you have agreed.
Na ahadi ya kuingia ingaliko.
And the promise to enter is still there.
Hata ukitaka kuingia leo ingia.
Even if you want to enter today, you can go ahead and enter.
Unaweza ukaingia.
You can enter today.
Hebu soma.
Read again, please.
Tunataka tuingie katika hizo baraka.
You want to enter into the blessings.
Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa.
Therefore, since the promise remains of entering his rest, let us fear, lest any of you seem to have come short of it.
Tuachilie mioyo yetu mbele za Mungu.
Let's release our hearts before God.
Tuweke wazi kabisa mbele za Mungu mioyo yetu.
Let's make our hearts very open before God.
Hizi ni huruma ndugu zangu.
These are mercies, my dear brethren.
Ni huruma za Mungu tu peke yake.
These are mercies of God only.
Ikiwa ingeliko ahadi ya kuingia, tuogope hilo.
If the promise to enter is still there, let's fear.
Mtu asiyeogopa haingii kwa yale anayoyataka yale.
That's all. One who doesn't fear will never enter into those things he wants.
Lakini hata kama una miaka 10 hujapata kitu, usikate tamaa, tulia.
But even if you've been here for 10 years, you haven't got anything. Don't give up, just stay calm. You will just enter.
Utaingia tu. Maana ahadi ya kuingia ingeliko hata leo.
Because the promise to enter is still there even today.
Ni kitu gani unakitaka maishani mwako?
What is it that you want in your life?
Hata siku hii ya leo useme mimi nataka kitu fulani tu, utaingia, kwa sababu ni Mungu aliyesema na habadiliki.
Even this day, you say, I want a certain thing here. You will enter because it's God who said it. And it doesn't change.
Amen.
Amen.
Yeye habadiliki, aliahidi na atatimiza.
He doesn't change. He promised and he surely fulfill it.
Lakini uwe unaogopa.
But you should be fearing.
Umeona mkubwa anaingia kule kazini, haya anataka awekewe namna hii, wewe hufanyi, hata umekaa tu, hata na mtu huyo mkubwa kiti cha kukalia.
You've seen the boss coming in your job. Go, he wants to be saluted. But you don't do it. In fact, you just sit it. You send that boss for a seat to sit on.
Ah, mzee shikamoo.
Oh, shikamoo, old man.
Haya kiti ndicho hicho hapa.
Sit down, there's your chair. What?
Haya tutaomba basi mchana wa leo.
Okay, we shall pray then this afternoon.
Je, mko tayari?
Are you ready?
Tutaomba Mungu wa mwanzilishi atuokoe.
We shall pray that the God of the founder to save us.
Umwambie Mungu nisamehe, kumbe makosa ni yangu, kumbe dhambi ni yangu, maana sina kuogopa, maana sina kujali.
Just tell God, forgive me, and the mistakes are mine, and the sin is mine, because I don't have any fear in me, because I don't respect it completely.
Umwambie Mungu niokoe sasa.
You tell God, save me now.
Umwambie Mungu niponye sasa.
You tell God, heal me now.
Umwambie Mungu nipiganie sasa.
Just tell God, fight for me now.
Hilo ni la Mungu, na Mungu atafanya kazi tena kubwa.
That is of God. And God will do some very great work on you.
Je, mnataka Mungu afanye kazi?
Do you want God to work on you?
Nafasi ya kuingia ingaliko.
The chance to enter is still there.
Nafasi ya kuingia ingaliko.
The chance to enter is still there.
Lakini tuogope.
But let's fear.
Mtu asiyeogopa, Mungu hatafanya kazi.
One who does not fear, God will never work with him.
Mungu hatafanya kazi.
God just won't work with him.
Tutamlilia Mungu mchana wa leo.
We shall cry to God this afternoon.
Mungu ameweka wazi moyoni mwako.
God has kept everything open in your heart.
Na wewe fungua moyo wako.
And you open up your heart
Umwambie Mungu, nimejua ile sababu.
and tell God, I've not the reason.
Sina kuogopa.
I don't have any fearing in me.
Wengine waliweka ahadi, nitamtolea Mungu kiasi hiki, hujafanya, maana huogopi.
Some promised something. I'll give to God a certain amount of money. You haven't done it because you don't fear.
Wa dunia wanasema
The earthly people say,
kikishikwa
if it is held, it has a different sound.
kina mlio wake, na akiachiliwa tena na mlio wake.
And if it is released, it has another different sound.
Mimi nimekata shauri, hata kama nikufa na nife, lakini nitamtumikia Mungu.
I have decided, even if it's to die, let me die, but I'll serve God.
Ashinde naondoka.
Okay, the problem leaves you.
Pesa ndio hizo, mambo mengine ndio hayo.
Here comes the money, and some other things also come to you.
Ameacha.
You do away with it.
Niliweka ahadi hiyo, nitaiondoa.
Okay, I made a promise, all right, but I will remove it.
Na ulikuwa huna hata mbuzi, ulisema nitatoa zote.
You didn't have a God, you said you'll give it all of them out.
Ndio wale waizi wakishika mtu anamwambia toa zote, hataki zibaki.
And that's when the thieves arrest somebody. They tell him, give out everything. He doesn't want it to remain.
Lakini kwa Yesu sio hivyo, anakwambia mheshimu Mungu wako.
But it's not so in Jesus. He tells you to honor your God.
Sasa tutafute wana shule nyinyi,
Now let us seek. You school children,
si kama mna dhambi yenu.
it's not that you have a special sin.
Mtu kama ni mtoto ana maneno yake.
If one is a child of God, his affairs, all right?
Tumuogopeni Mungu na Mungu atawaokoa.
But let us fear God, and God will save you.
Ukiingilia mtihani unafanya vema.
So when you start the examination, you do very well.
Amen.
Amen.
Utafanya vizuri hata uulizwe unasoma wapi, maana unayo heshima.
You'll do very well until you ask, where do you go to school? Because you have that honor.
Bebeni watu wa Mungu heshima, kwa sababu kama ni kuingia kungeliko, kama ni baraka ziko, chochote unachokitaka kiko, lakini kuogopa.
You people of God should carry along with you the honor. Because if it means entering, it is still there. If there are blessings, they are still there. Whatever you want is there. But fearing.
Na ndio kujali huko.
And that's what it is to respect.
Kuogopa, unaogopa lile la Mungu vile alivyosema, heshimu baba na mama, na mtukanaye baba au mama, haya mambo yako utakuta yanakufa kufa, hayaendelei, haiendelei.
To fear. You fear that of God. What he said, you honor your father and mother. And whoever insults his father or mother, okay, you'll find your affairs dying here and there. That they don't go up, they don't grow.
Maagizo, ndugu zangu, mtu asiyeishi katika maagizo hawezi kufaulu, hawezi kufaulu.
The commandments, my dear brethren, one who doesn't live within the commandments can never succeed. He just can't succeed.
Ndio tutamwomba Mungu mchana huu wa leo.
That's why I shall pray to God this afternoon.
Amen.
Amen.
Hebu tumalize na kitabu cha Waefeso.
Let's finish up with the book of Ephesians.
Kitabu cha Waefeso Tuko katika maagizo.
The book of Ephesians, We are in the commandments.
Tuko katika maagizo.
We are in the commandments.
Anakuambia ogopa.
He tells you you should be afraid.
Kama kungeliko ogopa.
If the promise is there, you better fear.
Na tuogope vile Mungu alivyosema zungumzia wazazi.
Let's fear whatever God said about the parents.
Waefeso mlango wa 6 mstari wa kwanza.
Book of Ephesians chapter 6, verse 1.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment with a promise, that it may be well with you and you may live long on the earth.
Enye watoto, tiini wazazi wenu.
You children, obey your parents.
Hii ni amri ya kwanza.
This is the first commandment.
Heshimu baba na mama, upate heri, ukae siku nyingi.
Honor your father and mother, that may be well with you and you dwell for so many days.
Mbona watu hawakai siku nyingi?
Then why don't people stay for many days?
Ni machozi kwenda kwenda, ni mashikitiko kwenda kwenda.
They have tears throughout, and their sadness is all through.
Je, una neno kwa mzazi?
Now, do you have anything against your parent?
Mtu unayemnungunika ni mzazi, mtu unayemtukana ni mzazi.
One you're murmuring against is your own parent. One you insult is your own parent.
Matatizo unayoyaona, matatizo ambayo unayaona, hiyo ni hukumu.
The complications you're seeing, such complications as you are seeing, that's the judgment.
Mtu akihukumiwa hana amani, anasumbuka usiku na mchana.
Once one is judged, he will never have peace. He'll suffer day and night.
Na ndilo neno tutaliombea mchana wa leo.
And that's the word we shall pray over this afternoon.
Hatukuheshimu mzazi, tulichukua mzazi ni mtu wa kusumbua.
We didn't honor our parents. We took the parents as people who are disturbing us.
Utakuwa mtoto usiye na heri.
You'll be a child without any blessedness.
Na si kwamba pengine huendi shule, lakini kufanikiwa ndio hakuna.
It's not that because you don't go to school, but prosperity will never be there.
Na si kwamba kuna mtu amekuroga.
And it's not that there's somebody who's bewitched you
Ile amri ya kwanza huna.
because you don't have the first commandment.
Enye watoto, watiini wazazi wenu.
You children, obey your parents.
Amri hii ni ya kwanza, upate heri, mkae siku nyingi.
And this is the first commandment. You could be well with you and you dwell for so many days.
Wengi hawana heri, ni vikwazo kwenda kwenda.
Many don't have that blessedness. They have offenses throughout.
Tunafanya kazi usiku na mchana, overtime, lakini wapi, shida iko pale pale, maana hukuheshimu.
You're working day and night, overtime, but no way. The problem remains there with you because you didn't honor, and you will never be honored at all.
Maana wewe hutapata kuheshimiwa. Ukiheshimu na unaheshimiwa.
Once you honor, you will be honored as well.
Amen. Ili tuingie, heshimu mzazi.
Amen. For us to enter, honor the parent.
Tambua mzazi.
Recognize the parent.
Hata kama ameaga hayuko duniani,
Even if he's no longer on earth, he's dead,
uwe na heshima moyoni yake hivyo hivyo.
you must have his honor in your heart all the same.
Wengine akiona babake ni mzee anaenda hivi,
When some see their fathers being so old, they're just walking, and his friends have come to visit him,
na marafiki zake wamekuja kumtembelea, anaagiza watoto wajukuu wake, mchukueni babu yenu amba mwende kule,
he tells his children, you take your grandfather, go down there.
mwekeni kule, kuna mazungumzo kidogo.
I've got some discussions here.
Maana hataki kuambiwa na huyu mzee ni wa nani, ni wa wapi.
Because he doesn't want to be asked, whose old man is this?
Aseme hao, huyu ndiye baba.
And then he says, this is my father.
Hataki hiyo.
He doesn't want that.
Mtu anaenda namna hii.
One goes like that, he's bent.
Si ni yale magunia alikuwa akibeba kwa ajili ya chakula chako wewe.
Because of the bags was carrying for the sake of getting your food.
Sasa mzee ameenda atamefika hapa.
Now the old man is bent while walking.
Useme
You say, what?
baba hata kaa hivi.
My father won't be like this.
Mnunulie kiatu.
You buy a pair of shoes for him.
Hata ukimwona cha upande huo amekivaa huku, tulia.
So when you see him wearing the opposite side, just stay settled.
Maana mzazi ni mtu wa kutia amani.
Because the parent is the one who puts in peace.
Hata kwanza mwenyewe utacheka.
In fact, you will laugh.
Amechukua kiatu cha huku ameregesha huku, na cha huku amerudisha huku.
He's taken the left shoe to the right leg and the opposite. You will laugh.
Unacheka. Angalia, nimepoteza pesa zangu bure.
He says, now look, I've now wasted my money for nothing.
Ni baraka hizo.
Those are blessings.
Amen.
Amen.
Babako anataka kukubariki.
Your father wants to bless you.
Baba na maneno mengi ya kubariki mtoto wake.
The father has so many things to bless his child with.
Unaweza ukatumwa maji tu.
You can be sent for just a cup of water.
George njoo.
Oh, George, come here.
Lete maji pale.
You bring water from there.
Anaenda kuchota.
You go and fetch it.
Anakuja tena mwaika mwaika.
He comes when the water is pouring out.
Anakuja tu.
He just comes. Oh, so he can do it.
Kumbe anaweza. Hata mwisho akichukua hayo maji, akifanya hivi,
Finally, when he picks up the cup of water and when he tests it, he says, what?
maji ni matamu ya mtoto wangu.
The water is very sweet. The water from my child is very, very sweet.
Unasikia na wewe unacheka mwenyewe.
Then you start laughing on your own.
Baba hana neno la kukwaza mtoto.
But the father hasn't any word to offend a child. Oh no.
Hana neno la kukwaza mtoto.
He does not offend a child at all.
Ana neno la kufurahisha mtoto.
He has a child to please. He has a word to please the child.
Mbona huna heri?
Why aren't you blessed?
Hai.
What?
Mmeshinda kazini, jioni mnakwazana hapa.
You stay in your job all the day. In the evening, you offend each other.
Na mko kitandani.
And you're in bed.
Yale mapeni niliyokupa juzi ilienda wapi?
I gave you some money the other day. Where did it go to? What?
Siku ilikuwa hakuna mboga na hiyo hapana.
But there was no relish. Oh, no, no.
Mimi nilikuwa nimenunua mboga kijana yake.
I had bought the relish just the day before.
Nataka nijue hizo zimeenda wapi hizo.
I want to know where that money was sent to.
Mwisho unaona unateremuka unalala kule, mwingine anaenda jikoni.
Finally, you get out of the bed, go sleep there, and the other one goes and sleep in the kitchen.
Tena unapiga goti.
And there you kneel down.
Bwana yaangalie haya.
Oh, Lord, take care of these things.
Bwana yaangalie haya.
Oh, Lord, look at these things.
Wewe ndio kuyaangalia.
You are the one to look at them, because you are the one who's prating at that moment.
Maana ndio mwenye maneno. Amen.
Amen.
Mtu ambaye hana neno la mzazi, mtu ambaye hana neno la mzazi anafanya kazi ngumu wewe,
Anyone without the word of the parent, anyone without the word of the parent, is doing some very hard work indeed.
lakini nyinyi msiwe hivyo.
But it should not be like that.
Mungu anataka kuwabariki mchana wa leo.
God wants to bless you this afternoon.
Mungu anataka awape mema mchana wa leo.
God wants to give you nice things this day.
Mungu anatafuta hata leo.
God is seeking even today.
Mungu anatafuta hata sasa.
God is seeking even right now.
Kama ingaliko ahadi ya kuingia katika raha ile, ogopa.
If the promise to enter is still there, in that rest, fear.
Neno fupi tu, ogopa basi.
A very short word, fear, that's all.
Lakini kuingia, kungeliko.
But entering, oh, it is still there.
Unaweza ukaingia kwa mashamba, unaweza ukaingia kwa pesa, unaweza ukaingia kwa kila kitu kizuri unachotaka.
You can enter into farms. You can enter into money. You can enter into everything that's good that you want. But then, fear.
Lakini ogopa. Watu hawana kuogopa.
Many people don't fear.
Na ndio kukosa kujali.
And that's lack of respect.
Na Mungu anasema shika sana ulicho nacho, sije mtu akakunyang'anya.
And God says, hold very tightly whatever you have, lest one takes it away from you.
Chukua neno kuogopa, chukua neno kujali, simama hapo hapo, rudia hapo hapo, na utaingia kwa yale mazuri unayoyataka.
You take this word fearing. Take this one respecting. You stand by those words. Repeat those words. And you'll enter into the nice things you want.
Jumapili ya leo Mungu anataka turudi tuingie kwa yale unayoyataka.
This Sunday, God wants us to return and enter into whatever you want.
Amen. Je, uko tayari kufanya hivyo?
Amen. Are you ready to do that?
Kuingia kwa yale mazuri, kuingia kwa yale mazuri.
Entering into nice things. Entering into very nice things.
Wacha watu wameenda safari ndefu sana kutafuta maisha yangu itakuweje.
Now, people go very long journeys seeking, how will my life be?
Hiyo ni safari ndefu.
That's a very long journey.
Rudi polepole.
Come back very slowly.
Si mlango si ndio huu umeandikwa, baraka zote ni hapa.
But the door is here, isn't it? It's been written that all the blessings are here.
Na wewe ulikuwa unapita kwa nini?
And you are passing by. Why were you passing it?
Maana huogopi.
Because you didn't fear.
Maana huogopi wala hujali.
You didn't fear and you didn't respect either.
Ukianza kuogopa Jumapili ya leo, useme mtamuogopa Mungu pamoja na maneno yake, pamoja na kazi zake.
If you start fearing this Sunday, and you say, I'll fear God, together with his words, together with his works.
Mungu nisaidie kukuogopa wewe, nisaidie kujali wewe, nikutumanie wewe, nikutegemee wewe.
You, God, help me to fear you. Help me to respect you, that I may have my hope towards you, that I may depend on you.
Uliza Mungu mchana huu wa leo, umwambie sina roho ya kujali, sina.
Just ask God this afternoon and tell him, I don't have any respecting spirit. I don't have it.
Sasa Mungu niumbie moyo na roho ya kujali.
Now create in me, God, the heart and spirit that cares and respects.
Hicho ni kitu cha mtu mwenyewe ndani yake.
That's something for one himself in him.
Kama na hilo, watu wataona tu kule kukua kwako kiroho.
If you have that sort of thing, people will see your growth spiritually.
Kumbe ni kujali.
So it is because of respecting.
Neno kujali ni neno kubwa sana, linatubidi tumuombe Mungu kwa moyo kabisa na kwa nguvu kabisa, kusudi tupate kuingia, kwa sababu kuingia kuko, lakini kujali hakuna, kuogopa hakuna.
The word is to respect. It's a very big word indeed. We have to pray to God wholeheartedly, in fact, and with all our strength, so as to be able to enter. Because entering is there, but now respecting is not there. Fearing is not there.
Ogopa tangu Jumapili ya leo.
You fear from this Sunday, and that's how it is.
Mwambie Mungu kama ingaliko ahadi ya kuingia kwa ile raha yake, na tuogope.
If the promise to enter is still there, into his rest, let us fear.
Amen.
Amen.
Je, mko tayari watu wa Mungu?
Are you ready then, you people of God?
Tutaenda kuomba.
We're going to pray.
Hebu tusimame sote.
Let's stand up, all of us.
Tusimame.
Let us stand up.
Tuinamishe vichwa vyetu
Let's now bow our heads.
ili kusudi tumupe Mungu utukufu.
For the purpose that we give glory to God, of giving glory to God.
Tumupe Mungu utukufu. Ndugu zangu, neno kujali.
My brethren, this word respect.
Ndugu zangu, neno kuogopa.
My brethren, this word fear.
Utaingiaje?
How will you enter?
Kama ahadi ya kuingia ingaliko, Mungu anasema ogopa.
If the promise to enter is still there, now God says you must fear.
Mtu ni lazima aogope.
One must surely fear.
Unasumbuka maana huna kuogopa.
You are fearing because you are suffering because you have no fear in you.
Kata shauri mahala ulipo, umwambie Mungu nimekubali.
You better decide wherever you are and tell God, I've agreed.
Mwambie Mungu nimekubali, uniokoe, maana mimi sina roho ya kujali.
Tell God, I've agreed. Save me. Because I don't have a respecting spirit.
Sina roho ya kukuogopa wewe, ya kuogopa maagizo yako, ya kuogopa maagizo yako.
I don't have any spirit that fears you, that fears your commandments, that fears your commandments.
Mwambie Mungu sina, nataka uniumbie moyo unaohusika na maagizo,
Tell God, I don't have it. I want you to create in me the heart that is concerned with the commandments, the commandments which you are commanded to do.
maagizo unayoagizwa. Mungu anasema si ng'ambo ya bahari kusema ni nani atakayevuka niletee.
God says, it's not across the sea. You say, who will cross over there to bring these things to me?
Mungu anasema maneno iko katika moyo wako na kinywa chako.
God says, the words are right in your heart and inside your mouth.
Neno kuogopa, neno kuogopa.
The word is to fear. The word is fearing.
Hii ni Jumapili, Mungu anazungumzia kuogopa,
This is a Sunday. Now God is talking about fearing.
anazungumzia kuogopa.
He's talking about fearing.
Ukiogopa, si kuogopa kutoroka, kukimbia, moyo wa kumheshimu Mungu,
If you fear, not fearing by escaping and running away, the heart of honoring God and depending on God and respecting God.
kumtegemea Mungu, kumjali Mungu. Unaona hakuna kitu kikuu, ni Mungu peke yake aliye na uwezo, aliye na mamlaka.
You see, there's nothing greater than God, but God alone. That one with the power and authority.
Watu wa Mungu, mtamlilia Mungu mchana wa leo.
You people of God, go ahead and cry to God this afternoon.
Mungu ana kitu anataka kufanya.
God has something that He wants to do.
Mungu ana kitu anataka kufanya.
God wants to do something here.
Jiweke tayari.
That make yourself prepared.
Jiweke tayari.
Prepare yourself.
Funga macho hivyo.
Close your eyes as you are.
Baba wa mbinguni, nakushukuru asubuhi ya leo. Umeleta watu wako Bwana Jumapili hii. Neno lako Bwana ambalo umeliweka kwa ajili ya mioyo yetu ni kujali na kuogopa. Neno hili Baba ni kweli linatoka kwako. Si nguvu za mtu, si maarifa ya mtu, si bidii ya mtu, ni kujali, kukutambua wewe ni Mungu uishie milele Bwana. Hivyo basi Baba, nakuomba mfunike kila mmoja ambaye amesikia neno hili masikioni mwake, moyoni mwake, kusudi Baba akatulie mbele yako kukuuliza afanyeje. Wakati wa maombi huwa tunakuuliza, Mungu tufanyeje? Nawe umetuonyesha njia Baba, ni kukubali. Baba, ninashukuru, ninaamini waenda kutenda, ninaamini waenda kufungua watu wako Baba wa mbinguni. Shukrani Baba kwa kuokoa watu wako Jumapili hii ya leo na kumfanya kila mmoja kuingia kwa yale mema uliyomwahidia. Baba, asante kufanya hivyo. Ndugu zangu, tukiwa tumefunga macho hivyo, kila mmoja atachukua nafasi yake.
My dear brethren, while we closed our eyes as we are, let each one pick up this opportunity.
Kila mmoja atachukua nafasi yake ya kumwambia Mungu nisamehe, ya kumwambia Mungu nisamehe, ya kumwambia Mungu nisamehe.
Let each one take his opportunity to tell God, forgive me. Of telling God, forgive me. Of telling God, forgive me.
Sina kuogopa, sina kujali, ninajijali mwenyewe.
I don't have any fear in me. I don't have any respect in me. I'm respecting myself.
Mwambie Mungu, nataka unitakase hata nikitoka hapa nisiwe na yale tena niyajuayo.
Just tell God, I want you to cleanse me so much that when I leave this place, I should not have those things I keep on knowing.
Hebu kila mmoja naombe.
Now let each one of us pray.
Hebu tuombe ndugu zangu.
Let's pray, my dear brethren.
Kila mmoja muombe Mungu.
And let each one pray to God.
Kila mmoja mshii Mungu.
Let each one of us beseech God.
Kila mmoja muombe Mungu.
Let each one of us pray to God.
Mwambie Mungu niokoe.
Just tell God, save me.
Mwambie Mungu niponye.
Tell God, heal me.
Mwambie Mungu niokoe.
Tell God, save me.
Asante Mfalme. Asante Mfalme. Asante Mfalme. Asante Mfalme. Kimbilio Bwana. Kimbilio Bwana. Asante Mfalme. Asante Mfalme. Asante Mfalme. Ndiyo Mfalme. Ndiyo Mfalme. Asante Mfalme. Ndiyo Mfalme. Asante.
Amen.
Amen.
Hebu tukae kidogo.
Let's sit down a little bit.
Mungu ametujalia, ametufikisha hapo.
God has enabled us. He has made us reach that far.
Hili neno Mungu atujalie sote,
This word, may God enable all of us.
tutulize mioyo yetu katika neno hilo.
Let's comfort our hearts in that word.
Mtaona faida ya wokovu, ndugu zangu.
You shall see the benefit of salvation, my dear brethren.
Mwanadamu ana mengi tu, lakini kumuogopa Mungu hata katika kazi,
The human beings have so many things, but fearing God. Even in your job,
bosi wako ndiye yule, lazima wewe unamuogopa, uwe na roho ya kujali.
there comes your boss. You must fear him. You must have a respecting spirit with you.
Lakini humuoni kitu tena, unataka kuongeza mshahara.
But if you see him as nothing, and you want him to give you a salary increment, you want Jesus to bless you, but do you fear him?
Yesu unataka kubariki, lakini unamuogopa. Kama humuogopi, ndio utaona maneno yanakwama kwama.
If you don't fear him, you'll find so many things getting stuck here and there.
Lakini naamini siku hii ya leo Roho wa Mungu vile amezungumza, nashukuru Mungu amewaokoa.
But I believe this day, how the Spirit of God has talked. Okay, I thank God because he has saved you.
Mungu amewaokoa.
God has saved all of you.
Kwani Bwana, maana Bwana unatupenda, Mwokozi mwema Bwana umemtumia mtumishi wako vya ajabu asubuhi ya leo, maana umetuona Mungu wa mwanzilishi, tunasumbuka Bwana, tunateseka Bwana, kumbe ni kwa sababu hatuna roho ya kujali, hatuna roho ya kuogopa, na ni tangu kwa wazazi wetu Bwana hatukuwatii, hatukuwaheshimu, hatukuwanyenyekea Bwana. Ninaamini Mungu wa mwanzilishi, tulivyokulilia Bwana katika maombi, Baba umesikia hayo maombi na umetusamehe Bwana, na umetuponya Bwana hiyo roho ya kutokujali, roho ya kutokuogopa Bwana, umetuumbia Bwana roho ya kuogopa, roho ya kujali Bwana, kujali maagizo yako, kujali maonyo yako Bwana, kujali sheria zako na amri zako Mwokozi. Naamini Baba umetujalia kuingia katika raha ile, kuingia Bwana katika uzima wetu na baraka zetu na mema yetu kuanzia leo na kuendelea Mwokozi. Asante Mungu wa mwanzilishi, naamini Bwana umeenda kufanya hivyo sawa sawa na mapenzi yako Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Angalia Bwana, Bwana umetuleta kwa njia ya usalama na amani tangu majumbani kwetu Bwana, umetuleta kwa amani. Angalia Bwana, tunaenda Bwana kufunga ibada yetu, tunaenda kumaliza ibada yetu Bwana, tunaenda kufumukana Bwana, ulinzi wako na usalama wako Bwana ukawe juu ya watu wako Bwana, ukawafikisha salama mahali walipotoka Mwokozi mwema. Na neno hili Bwana, neno la thamani Bwana, ukatujalie kila mmoja kule kutafakari, kule kulitunza, kule kuishi kwa hilo Bwana, kule kutia katika matendo, ili Bwana tukazidi kuingia katika mema yako, katika baraka zako na uzima wako Bwana. Asante Mungu akuzilishe, naamini utamzidishia mtumishi wako zaidi na zaidi, ufunuo zaidi Bwana, ili Bwana siku nyingine tukaweze kufaika zaidi kama leo Bwana. Nina hakika Bwana umesikia ambayo, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen. Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Kwa hivyo kilichobakia ni kumtolea Mungu sadaka.
What's remaining is to give offerings to God.
Hata mnapoenda manyumbani, mimi nina hakika Jumapili hii itakuwa mpya moyoni mwako.
So when you go into your houses, I'm very certain that this Sunday will be so new in your heart.
Uwe na njaa na kiu kabisa, lakini Mungu ameshibisha.
Be hungry and thirsty, but God has satiated every one of us.
Najua tumeshibishwa.
So we've been satiated.
Kwa hivyo tumheshimu Mungu kwa matoleo.
Let's honor God in our offerings.
Bwana awabariki sana.
May the Lord bless all of you. Amen.
Tuimbe tumepona, tuimbe tumepona, tuimbe tumepona, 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 oh tumepona, tumepona, oh tuimbe tumepona, oh tuimbe tumepona, oh tuimbe tumepona, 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 oh tumepona, tumepona, oh tumepona, tumepona, oh tuimbe.
Sifu tumepona. Tumepona, tumepona. Baraka ni nani? Wa baraka ni nani? Wa upendo ni nani? Wa baraka ni nani? Wa baraka ni nani? Haya, makofi ya juu. Namshukuru Mungu wa mwanzilishi kwa kutuondolea roho mbaya na kutupa roho ya kujali. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya, milele wa milele, Mungu wa baraka.